Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.
Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam, amma ba'du. Naam, tunaendelea na darsa yetu ya lugha, kitabu chetu hiki Almumtazu fi alhiwarat alyawmiyya lighairi an-natiqina bilarabiyya, aljuz'u athani. Leo tupo katika darsa nambari 5, na kama tulivyoeleza katika darsa za nyuma, ambaye anahitaji vitabu vinapatikana vyote ambavyo vinafundishwa katika channel yetu hii. Vitabu vyote hivi vya lugha vinapatikana kwa yule ambaye anahitaji afanye mawasiliano nasi kupitia namba zetu hizo hapo, ili tumpe utaratibu wa kuweza kuvipata hivi vitabu. Pia tuna magrupu ya WhatsApp, tuna grupu ya kutuma darsa, tuna grupu ya kujifunza namna ya kuzungumza hii lugha kwa wanawake na wanaume, maana wanawake na grupu yao na wanaume na grupu yao. Pia tuna grupu maalum kwa ajili ya vitabu vya lugha. Kwa yule ambaye anahitaji pia kuungwa katika hayo magrupu, atafanya mawasiliano nasi kupitia namba zetu ili tumpe utaratibu wa kuweza kujiunga na grupu hizo. Ad-darsu al-khamis, somo la tano, hayya nal'ab, fanya haraka tucheze. Hayya maana yake ni ismu fi'li amri, ismu fi'li amri bimaana asri', fanya haraka. Yani hayya, fanya haraka tucheze. Sasa hebu tucheze, hayya nal'ab, hebu tucheze, fanya haraka tucheze. Alhiwaru, mazungumzo. Undhur wastami' wa a'id. Isa anasema aturidu an tal'aba kurata alqadami ma'na hadha almasa, je, unataka kucheza mpira wa miguu pamoja nasi jioni hii? Musa anasema innahu fursatun tayyibatun, hiyo ni fursa nzuri, walakinani ta'ban, lakini mimi ni mwenye kuchoka, nimechoka. Isa anasema ma alladhi yata'abaka, kipi ambacho kilichokuchosha? Musa anasema qumtu bisibaha, nilisimamia jambo la asibaha, kuogelea, bisibahati, jambo la kuogelea. Hadha sabaha, asubuhi hii. Qumtu bisibahati, nimesimamia jambo la kuogelea. Hadha sabaha, jambo hadha sabaha, asubuhi hii. Isa anasema ma ra'yuka, ni ipi rai yako, fi mushahadati almubarat, katika kushuhudilia mechi masaa al-ahad, jioni ya Jumapili. Mubarati ni mashindano, lakini kutokana na mambo ya mipira tunasema mechi. Musa anasema ayu mubaratin, mechi ipi? Isa anasema mubaratu kurati salla, mashindano ya mpira wa kikapu, baina fariqi Indonesia wa Malaysia, kati ya kundi la Indonesia na Malaysia. Musa anasema rai nzuri, saatasil bi Yahya, nitampigia Yahya, kai yashtarika maana, ili yashirikiane pamoja na sisi. Yattasil Musa bi Yahya, anampigia Musa Yahya, maana anawasiliana Musa na Yahya. Musa anasema kumpigia maana ile kwa simu, yattasil ittisal, kupiga ile kutumia simu, kuwasiliana kupitia njia ya simu. Musa anasema ya Yahya, we Yahya, hal indaka faragh masaa al-ahad, je una nafasi jioni ya Jumapili? Yani faragh ni ile kuwa free, kutokuwa na kazi, yani kuwa free. Je, utakuwa free jioni ya Jumapili? Yahya anasema afwan, samahani, sa ushahid sibaq al-khayl, nitashuhudia mashindano ya farasi. Musa anasema ma fihi mushkila, hamna shida, hamna tatizo. Narju minka, tunatarajia kwako, an tashtarika maana, ushirikiane pamoja na sisi, fi waqtin akhar, katika muda mwingine. Arriyadhatu riyadha, arriyadhatu riyadha hiya nayo majmu'atu min al-a'mal, ni mkusanyiko wa matendo ya kazi, au ni mkusanyiko wa matendo yani, allati ambayo yaqumu biha, na yasimamia mambo hayo, al-insan, mtu, bisuratin fardia, katika sura ya umoja, au jamaia, au ya kikundi, litamiyati aljism, kwa ajili ya kukuza mwili, wa taqwiyatihi, na kuupa nguvu. Wa min arriyadhat, na miongoni mwa riadha alfardia za mmoja mmoja, aljaru, kukimbia, wa rukubi daraja, kupanda baskeli, wa rukubi alkhairi, kupanda farasi, wasibaha, na kuogelea, wa itlaqu rasas, na kufatua risasi. Wa min arriyadhat, na miongoni mwa riadha aljamaia za kikundi, kurat alqadam, mpira wa miguu, wa kuratu salla, na mpira wa salla kikapu, wa kuratu risha, na mpira wa badminton, wanaita mpira wa badminton, wenye mambo ya mpira wanajua. Wa kuratu tawila, na mpira wa tenisi ya meza, wa kurat alyadi, na mpira wa mikono. Waqad hatha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na kwa hakika amehimiza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ala muhafadhati aljasad, kuhifadhi mwili, wa taqwiyatihi, na kuupa nguvu, kama qala, kama vile Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, almu'minu alqawi, mu'min mwenye nguvu, khairun, bora, wa ahabbu ila Allah, na anapendeza zaidi kwa Allah, min almu'min aldhaif, kuliko mu'mini dhaifu, wa fi kullin khairun, kila mmoja yupo katika khairi.
Arriyadhatu riadha, kuratul midra mpira wa tennis, kuratu arrisha mpira wa badminton, kuratul yad mpira wa mikono, kuratu salla mpira wa kikapu, kuratu atawila mpira wa tennis ya meza, rukubu daraja kupanda baiskeli, sibahatun kuogelea, suudul jabal kupanda mlima, kuratul qadam mpira wa miguu, furusia mashindano ya farasi, rimaya mashindano ya kurusha mishale, jaryun kukimbia. Sallallahu alaihi wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam.